Habari ya wakati huu, karibuni tena katika chaneli yetu ya Madini Point, na leo tutazungumzia jinsi ya kutambua kasoro ya kazi au kasoro ya mwajiri pindi upo katika interview. Na hii itakusaidia wewe kama mtafuta ajira pindi unapoitwa katika interview na utakapoziona hizi kasoro uweze kufanya maamuzi ya aidha kuikubali hiyo kazi ama kuikataa. Jambo la kwanza ni kama kazi hiyo imekuwa na watu wengi walioiacha au kuresign kazi hiyo ndani ya muda mfupi. Na hii utaweza kuijua kama vile kumekuwa na watu wengi ambao wameacha kazi kutokana na mazingira ambayo hayakuwa mazuri, au kumekuwa na watu wengi ambao wamekuwa wakifukuzwa mara kwa mara katika ajira hiyo. Na hii unaweza kuifahamu pindi unapokuwa katika interview. Unaweza ukamuuliza interviewer au muuliza maswali aweze kukupa historia fupi ya nafasi hiyo, kwamba imekuwaje mpaka nafasi hiyo imekuwa wazi. Kama akikwambia ni kwa sababu watu wamekuwa wakiacha au tumekuwa tukiwafukuza watu kwa sababu ya utendaji labda mbovu wa kazi, basi uweze kuweka kiulizo juu ya nafasi hiyo. Lakini pia unaweza ukagundua historia ya nafasi hiyo kupitia tovuti inayoitwa LinkedIn, ambapo katika tovuti hii inakusanya CV za watu tofauti tofauti na nafasi zao za kazi kutoka makampuni tofauti. Utakapokuwa unafanya uchunguzi wako wa kampuni husika ambayo imekuita kwa ajili ya kazi na kulingana na hiyo nafasi, utaweza kujua ni watu gani ambao walikuwepo na imechukua muda gani mpaka wao kuondoka. Pindi utakapojua na ukaona kwamba kweli ni watu wengi wamekuwa wakiacha hiyo nafasi ya kazi ndani ya muda mfupi, basi utatambua kwamba hiyo kazi ina kasoro. Jambo la pili, hakuna manufaa yanayoeleweka ya kazi. Manufaa kama vile bima za afya, ongezeko la mishahara, ziada au bonus kwa Kiingereza na kadhalika. Kama hayaeleweki, tayari hiyo ni kasoro katika hiyo kazi husika. Unakuta mwajiri pia anakuwa hana maelezo stahiki juu ya jambo hilo pindi unapokuwa unamuuliza kwamba nafasi hii inakuja na manufaa gani. Atakapokuwa anashindwa kutoa majibu yanayojitosheleza au yanayoeleweka, basi tayari kazi hiyo ina kasoro. Na hivyo basi itakusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi ya aidha kuikubali hiyo kazi ama kuikataa. Jambo la tatu, mwajiri kutokuwa na msukumo na ajira husika. Kwa mfano, unaweza ukakuta umeitwa kwa ajili ya interview au usaili tarehe fulani. Pindi tarehe hiyo inapofika, unakuta wanakupigia simu na wanaiahirisha hiyo tarehe ya interview mara kwa mara. Hiyo tayari ni kasoro. Au pia wanachelewa kufika katika interview katika ule muda ambao umepatana. Kwa mfano, interview inaweza ikawa imepangwa ianze saa 4 kamili, ukakuta umefika kabla ya saa 4 kamili, lakini interview ikaanza saa 6 au saa 7 mchana bila kukupa taarifa yote ya awali. Hiyo ni kasoro. Lakini pia unakuta mwajiri kutokuwa makini pindi mnapokuwa katika interview. Unaweza kukuta anachezea simu ama yuko mbali kimawazo, hana ule msukumo na hiyo ajira husika. Tayari hiyo ni kasoro. Unapokuwa katika interview, soma lugha za miili yao au matendo wanayoyafanya pindi unapokuwa katika interview au hata kabla ya interview, kama wanakuwa wanaahirisha au wanachelewa kufika katika interview. Ukiona hizo dalili bila ya kuwa na taarifa zozote za awali za kukufahamisha kinachoendelea, tayari hiyo nafasi ina kasoro. Jambo la nne, kampuni kutofanya vizuri kifedha. Hii haswa ni kwa taasisi binafsi. Mara nyingi taasisi binafsi huwa ni kampuni ambazo zinatafuta faida au kwa Kiingereza wanasema profit oriented companies. Uliza maswali kama vile, mnahudumia wateja wangapi kwa sasa? Mna kazi au projects ngapi kwa sasa? Je, mliweza kufikia malengo yenu ya faida au makusanyo kwa mwaka huu au kwa nusu mwaka huu? Utakapopata majibu ya maswali haya, utaweza kujua kampuni imesimama wapi kifedha. Kwa mfano, utakapouliza kuhusu wana wateja wangapi, kama idadi ya wateja ni ndogo sana kuliko uhalisia, tayari inaonyesha kwamba hii kampuni ina walakini katika fedha zake au msimamo wake katika kifedha. Ama pale wanaposema kwamba wana projects chache kwa wakati ule husika au wana kazi chache wakati ule husika, tayari hapo kuna kasoro fulani katika sehemu ya kifedha. Au kama wanasema hawakuweza kufikia malengo yao ya faida au makusanyo kwa mwaka husika au kwa miaka 2 au 3 iliyopita, tayari hapo kuna kasoro katika ajira hiyo, na hivyo pia itakusaidia aidha kuikubali kazi hiyo ama kuikataa. Jambo la tano, mwajiri kushindwa kutoa picha kubwa ya nafasi unayofanyiwa usaili au interview. Picha kubwa ni kama vile majukumu yako ya kazi, upimaji wa maendeleo yako utakapokuwa kazini, lakini pia hata ukuaji wako kwa miaka ya baadaye kama vile mshahara wako, Kukua katika nafasi, lakini pia na manufaa ambayo utayapata na kadhalika. Kama mwajiri anashindwa kukupa picha kubwa hiyo nafasi pindi unapokuwa katika interview kwamba mnanifanyia usaili juu ya position hii au juu ya nafasi hii, je, miaka 3, 4 au 5 baadaye nitakuwa wapi? Kama mwajiri atashindwa kukupa ile picha kamili ya hiyo interview, maana yake ni kwamba nafasi hiyo haipo katika picha kubwa ya kampuni hiyo husika na wala haifahamiki nafasi yako hatima yake ni nini. Utakapoliona hili tayari, hiyo pia ni kasoro katika nafasi yako ya kazi unaofanyiwa usaili. Na jambo la mwisho ni mazingira ya ofisi kiujumla. Pindi tu unapoingia katika ofisi kwa ajili ya interview, utaweza kuyaona mazingira halisi ya ofisi jinsi yalivyokaa. Kwa mfano, jinsi ambavyo wafanyakazi wanavaa, jinsi ambavyo wafanyakazi wanawasiliana, mizunguko yao ndani ya ofisi. Je, wanazunguka wakiwa na furaha na nguvu? Lakini pia samani ama furniture za ofisi. Haya mazingira yote kwa ujumla yanaweza kukuambia hali halisi ya ofisi jinsi ilivyo. Kama umeyakuta mazingira ya namna hii katika ofisi, basi uhakika wa kwamba au uwezekano wa kwamba watabadilika ni mdogo. Basi kupitia mambo haya ambayo nimeyataja, ukiyafahamu, utakuwa katika nafasi nzuri ya kufanya maamuzi ya aidha kuikubali kazi husika ama kuikataa. Japokuwa sasa hivi swala la ajira limekuwa ni changamoto, lakini pia mambo kama haya ni ya kuyazingatia mno ili uweze kujua niikubali kazi husika ama niikatae. Kwa sababu si watu wote wanaotafuta kazi hawana kazi. Kuna wengine wanatafuta kazi huku wanazo kazi, lakini wanatafuta kazi zingine ili kwamba waweze kujiboresha zaidi kimshahara, lakini pia hata kiuwezo. Hivyo basi, kabla ya kufanya maamuzi ya kutoka katika ajira yao husika na kuingia katika ajira nyingine, lazima wajiridhishe huko wanakokwenda ni sehemu sahihi, na ndio lengo la mada hii ya leo. Na kwa kusema haya, nimefikia mwisho wa mada ya leo. Nikukaribishe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare kwa watu wengine ili nao pia waweze kupata maarifa. Lakini pia nimeweka email address yangu ambayo unaweza ukatuma email kama una chochote kile cha kuniambia. Asanteni sana kwa wakati wenu na muwe na siku njema.